Sana kutoboa ili kundi.
Kuna wakati mgumu.
Yaani Yanga wapige magoti waombe sana ili waweze kutoboa kwenye ili kundi. Ili kundi sio la kifo tu. Ili kundi halina mwenyewe zaidi ya Al Ahly. Si kama unanielewa?
Halina mwenye giant ambaye Afrika.
Yaani halina mwenyewe, yani nikisema halina mwenyewe katika hizo timu tatu, kasoro Al Ahly ambaye anaweza akapita hapo, kwa maana National Ahly ndo pekee wanaweza kawa wana uhakika wa kuvuka, na hao wanavuka kwa sababu ya historia, kwa sababu wamekuwa mabingwa mara 12. Si umeelewa? Kuwa bingwa mara 12 tu inakupa uhakika kwamba wewe hiyo sehemu umechukua ubingwa mara 12. Hao watakushindwaje hawa? Mwingine kachukua mara moja, mwingine mara moja, mwingine hajawahi kuchukua. Kwanza ndo kwamba historia yake kuingia hatua ya makundi ndo kipaumbele chake. Yanga washaanza kujitoa kwenye kutoka kwenye makundi kwanza kwenye ubongo wao wenyewe. Kwanza kwa Engineer Hersi Said mwenyewe alishaanza kuitoa Yanga kwenye nini? Kwenye hatua kuvuka kwenye hatua makundi.
Robo hatua za makundi, yani matarajio.
Alivyosema lengo letu ni kuingia makundi. Tayari yani kwanza kila mmoja ka relax sasa hivi. Yanga ina haja gani ya kuelekea na hatua? Hata wachezaji watakuwa wame relax. Twende kwenda makundi. Bahati mbaya ni kwamba kweli timu zilizokuja kukutana na Yanga ni timu katili. Nilikuwa nafuatilia FAR Rabat. FAR Rabat katika mchezo wa mwisho nilikuwa nauangalia. Walikuwa wanacheza na Hassan Al Jadid. Sawa? Walimpasua goli 4. Sio, unanielewa? Walimpasua?
Goli 4.
Alafu wenyewe ile mechi walikuwa wako ugenini. Sawa?
FAR Rabat.
Hassan Al Jadid, ile timu ambayo alishai kuchezea Msuva. Wamewapasua goli 4 wako ugenini. Hivi Yanga wataanza na timu gani hapa kucheza?
Na FAR Rabat.
Alafu anachezea FAR Rabat, anachezea nyumbani ugenini.
Nyumbani New Amaan Complex.
Akikutishi? Haikutishi?
Sasa na watu umeona wameshinda 4.
Yaani kaenda ugenini, unapozungumzia Hassan Al Jadid, kama ingekuwa ni kundi, kama ingekuwa labda kwenye kundi la Yanga, bado Yanga angekuwa katika wakati mgumu kwa sababu sio timu ndogo. Umeelewa? Na ukiangalia ubora wa ligi ya Morocco na Tanzania ni tofauti. Inawezekana wale ukimchukulia Hassan Al Jadid ungemleta huku ashindane na Yanga na Simba, inawezekana naye tungempa kwenye level ya ubingwa. Kwa unazungumza na unaizungumzia timu ambayo ina ubora mkubwa, imepasuka 4 ikiwa nyumbani kwao. Sawa? Na unaenda kukutana pia na JS Kabylie. Sawa? Nako kwao katika michezo 7, kama nitakuwa niko sahihi, katika michezo 7 wameshinda michezo 5, hiyo mingine wamesare. Si unanielewa? Kwa maana yake hiyo timu nayo ni bora. Shida ya kitu ambacho nakiona ndani ya Yanga sasa hivi ni kwamba hawana namna Yanga wakubali na mazingira yalivyo sasa hivi. Ni kwamba Yanga wanaingia kwenye hizo mechi hawezi kuleta mchezaji mwingine yoyote, manake dirisha la usajili liko mbele. Baada ya hiyo michezo itabidi wawatumie hao wakina Dube na Andy Boyle. Dube ambaye analalamikiwa kwamba hana, yani unaweza kusema hana bahati ya kufunga magoli kwa sasa.
Ta drop kuna namna. Hana bahati.
Michezo ya
Kwa nini hana bahati kwa sasa?
ligi kuu ukashindwa kufunga, alafu unaenda kukutana na FAR Rabat. Inaweza katokea akafanya vizuri. Hapo sasa itabidi kuanza kubeti. Andy Boyle ambaye amekaa muda mrefu bila kufanya vizuri, ameenda kufunga goli 2 dhidi ya KMC. KMC ndo wako mkiani mwa ligi. Sawa, ataenda kukutana na timu ya FAR Rabat, moja kati ya timu ambazo pale Morocco ni timu kubwa. Si unanielewa? Sasa ukiangalia mazingira ambayo anaenda kukutana nao Yanga ni mazingira ambayo yanaenda kuwapa ufinyu wa wao kutoboa katika ile kundi. Ndio maana nasema Yanga wapige magoti waombe wawe na bahati ya kutumia uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Umeelewa? La sivyo wasipoutumia vizuri ule uwanja, Yanga hawezi kuvuka. Sababu pointi 9 wahakikishe zinabakia nyumbani.
Nyumbani.
Ili ukienda ugenini ukatoka sare, ukifungwa, yani utatafuta sare hata hapa sare, yani angalau unabakia kuwa na nafasi ya kuvuka. Kitu ambacho nakitazama kwa sasa hivi mara baada sasa ya kuvuka mara baada ya hizo mechi mbili kuchezwa nyumbani na ugenini ya FAR Rabat, na Yanga ataenda kucheza mechi nyingine. Wakicheza hizo mechi mbili, Yanga
Tena kwa Al Ahly sasa.
waende kwa Al.
Yanga itabidi uende akatafute mastreka. Yanga waingie sokoni sasa hivi kutafuta nini? Striker. Yaani Yanga wasisubirie mpaka dirisha la usajili limefunguliwa ndo wanaanza kutafuta striker. Sasa hivi wakatafuta striker. Kama sio kuacha wachezaji wote wawili. Andy Boyle pamoja na kwamba amefunga magoli mawili, lakini bado mimi sioni kama tiba imeshakamilika ya kumtibu kwamba anaweza kawa na performance nzuri.
Kabla hatujaenda mbali, mzee Black and White, tuzungumzie hii katika kundi D, kundi B ambapo ipo Young Africans. Young Africans ndio mtu pekee ambaye yupo point namba 2. Wa kwanza Al Ahly ambayo ndio majani tunaweza kusema Afrika, wa pili anafuatia ni Young Africans ambayo ipo point namba 2, wa tatu ndio anakuja FAR Rabat, wa mwisho tunamaliza na JS Kabylie. Lakini kwa nini huyu ambaye yupo point namba 2 mmekuwa kama mmemweka pembeni tofauti na huyu ambaye anamfuatia ambaye mwenzake yupo juu? JS Kabylie tunaweza kusema kwamba Young Africans ni mkubwa kuliko JS Kabylie pamoja na FAR Rabat.
Unajua ukizungumzia kwenye engo ya unaweza kusema engo ya historia, Kabylie kwa Yanga ni kubwa sana. Umeelewa? Wale washa kuchukua ubingwa unaozungumza washa kuchukua. Miaka hiyo washa kuchukua, ni miaka mingi nyuma huko washa kuchukua. Kwa ukizungumzia kuhusiana na makombe washachukua. Ukizungumzia FAR Rabat dhidi ya Yanga, sawa, wale washa kuchukua ubingwa huo. Ila ni miaka ya nyuma. Umeelewa? Yanga kuwekwa kwenye nafasi ya pili kwa sababu kama ilivyowekwa Ahali imewekwa ya kwanza, Yanga ni ya pili. Ile daraja isikudanganye. Ni kweli Yanga amewekwa kwa sababu Yanga wako kwenye top 10 sasa hivi, kwenye nafasi ya 10 bora. FAR Rabat hawako kwenye 10 bora. JS Kabylie hayako kwenye 10 bora. Kuna mwingine yuko 21, mwingine si 10 na ngapi huko, yani wako mbali mbali. Lakini nenda kwenye ubora wa hizi timu ndio utakutisha. Umeelewa? Yanga wakati anapanda huko alikuwa nafasi ya 60 na kitu huko, alikuwa hata julikani 30 na ngapi, akapanda 12 mpaka akafikia hatua ya 10 bora. Alitumia migongo ya timu ambazo zina ubora akapita. Si unanielewa? CR Belouizdad Yanga alishawahi kuwafunga. CR Belouizdad kipindi hicho walikuwa kirenki, walikuwa wako bora kuliko Yanga. Kwa hiyo ubora ambao unaozungumzia sasa hivi ni kweli Yanga na Ahali sasa hivi Yanga kutoka kwa Ahali, Yanga ndo anapewa nafasi kubwa ya kuingia hatua ya robo finali. Hawa watu huku chini ni kwa sababu ya current performance ya miaka kadhaa hawajashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hata ranking zao zikawa zimeshuka. Lakini ukirudi kwenye ubora ndo pale naporudi kwamba ukizungumzia ligi ya Tanzania na Morocco, ligi ya Morocco ni ligi bora sana na watu acha mbali sana. Umeelewa? Kwa hiyo hata timu zinazoshindana ni timu ambazo zinakuwa na uzito mkubwa. FAR Rabat wako sasa hivi wako kileleni bila shaka mwa ligi. Umeelewa? Nakutana na Yanga ambapo pia iko kileleni mpaka sasa tunazungumza. Lakini ukiangalia ligi hizi ndo nakwambia ipi timu bora kati ya hizi timu. Kwa mimi wasiwasi wangu wa Yanga kutokuvuka, kwanza kuna vigezo vya ligi, lakini pia Yanga wenyewe ambao sasa hivi hawako katika mazingira mazuri, performance nzuri. Kocha mwenyewe ambaye yuko Yanga tunamuita Lena, mimi namuita Lena. Kocha ambaye yuko Yanga ni Lena.
Mafunzoni.
Yuko mafunzoni kwenye kufundisha vilabu, yuko kwenye mafunzo. Kwa vyote atakuwa anavishangaa, tofauti na kocha ambaye yuko experienced. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kuvuka kwa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika inategemeana na maombi yao sana ya bahati ya michezo ya mwanzoni, lakini na makusudi yao ya kutaka kuvuka, ya kuweza kuhakikisha striker wa maana anatua ndani ya Yanga. Yani striker wa maana, sio tia maji tia maji kama ilivyo kwa Andy Boyle sasa hivi, kama ilivyo kwa Dube. Na wakumbuke kwamba kitu chochote kizuri huwa kinaisha. Si umeelewa? Kitu chochote kizuri huwa kinaisha.
Kinaisha.
Kulikuwa na washambuliaji hatari kina Rooney. Mwisho wa siku wakawa wanashuka taratibu, wanashuka taratibu. Kwa hiyo inawezekana ni decline ya Dube sasa hivi. Umeelewa? Kwa Yanga waanze kuangalia, wanahitaji kumchukua mtu ambaye ataenda kuwasaidia pia kwa mbio za muda mrefu. Wakubaliane nao mazingira. Ndio maana mimi nasema sasa hivi Dube au Andy Boyle wanaweza kumdrop, wakalete watu wa maana zaidi. Wakitaka kumwachia mmoja, mimi nasema bora bakie Dube kuliko Andy Boyle.
Umetumia kigezo gani hapo?
Andy Boyle kuifunga KMC hawezi kwa kigezo cha moja kwa moja. Goli moja la penalty, lingine ka fight of course. Si ndio? Lakini bado Psychology yake huwezi kuamini kwamba kwenye mashindano ya kimataifa basi anaweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo mimi nikitazama Yanga waendelee kupiga magoti sana, maombi yawe mengi, lakini huku wakiwa na makusudi ya kubadilisha striker. Yaani Yanga tatizo kubwa sasa hivi.
Striker.
Wakatafuta striker wa maana. Andabwile anamchukua kwa mkopo. Unamchukua kwa mkopo timu kama Yanga, si ndio? Na unataka akafanye kazi ya maana. Nenda kabomoe kibubu, mchukue mchezaji mweke pale, akalete vitu vya maana. Wapo wachezaji ambao wanapatikana ambao naamini kabisa wako kwenye timu, lakini ukienda kuzishawishi zile timu ukiweka pesa, wanawaruhusu washambuliaji wao wanakuja kuchezea timu yako.
Ni mchezaji gani sasa kwa upande wako wewe Lugano Israel ungempendekeza pale aje kucheza Young Africans ili waweze kuwasaidia wafike katika malengo yao?
Nikisema ni mchezaji gani, nitakuwa kwanza nina mwenyewe nitakuwa nimejifunga. Umeelewa? Kwa sababu kuna wachezaji wengi sana ambao kwenye piki. Yanga wanajua quality ya timu zao, timu yao. Umeelewa? Yanga wanatakiwa kipindi hiki ambacho wanapitia magumu, kama kuna mtu ambaye anafanya scouting ya wachezaji, aingie porini sasa hivi, avifuatilie vilabu. Vilabu nani anafanya vizuri, kwa sababu gani anacheza, je, ni yeye uwezo wake wa kucheza, ana uwezo au anasaidiwa na nini? Unajua kuna mchezaji unaweza kumuona mchezaji mzuri ni kwa sababu ya wanaomzunguka tu, au ligi anayocheza anaonekana mzuri. Kwa hiyo unaweza kutafuta vigezo vya mchezaji ambaye anamtaka Yanga kwa ubora wake. Sababu mimi naweza kaambia mwende South Africa. Pesa ya South Africa kumnunua mchezaji si ndogo, ndio maana anaenda kuchukua kwa mkopo. Kwa hiyo wanaweza kaangalia sehemu ambapo wanaona potential ya mchezaji ambaye anaweza kasaidia kwa kipindi hiki akavusha. Ninaamini wataenda kuvuka vizuri na mambo yatabadilika.
Tumalize hili, wale ambao wanamfananisha Dickson Job pamoja na Rushine De Reuck
Of course hawatofautiani sana. Hawatofautiani na uwezo kutofautisha. Unaweza kutofautisha rangi, unaweza kutofautisha mataifa.
kwenye ubora sasa kwa pick.
Lakini kwenye ubora ukimzungumzia Jobu, sisi kasha tu prove. Jobu kasha prove. Kumbuka tushaye kumzungumza Jobu kama ni mlinzi mfupi. Lakini kuna kipindi anaruka kiasi ya kwamba anasema yule ndo tumuitaga mfupi yule, maana anaruka zaidi hata watu warefu. Umeelewa? Lakini sharpness za beki, umakini wa matukio kuyafikia. Ukimzungumzia Jobu namzungumzia mchezaji ambaye kwenye nafasi ya ulinzi ukiwa na mtu wa aina hiyo anahitaji striker ambaye ataenda kumout shine mwenye akili. Ndio maana wanasema big brain defender, ni kwa sababu anatumia ubongo wa kiwango cha juu sana katika kuyakabili matukio. Kwa mimi kwa upande wa Jobu nikimzungumzia, nikimfananisha na De Reuck, nasema Jobu anawezekana ni mtu bora sana kwa sababu kashatu prove mara zaidi ambavyo tulikuwa tunafikiria kwenye timu ya taifa, katu prove kwenye klabu, katu prove na kwa wachezaji ambao wamekuja kushindana naye wakajikuta nakaa bench. Kwa hiyo mimi Jobu naheshimu sana kwa kazi ambayo anaifanya na effort ambayo yuko nayo.
Shukran sana.
Asante sana.